Unapofika wakati, basi wakati huwa, wakati naozungumzia ni ule wakati ambao wakati wa kuondoka huwa tayari, sababu kuna wakati ni lazima tutaondoka. Alipangalo Mungu Bwana. Troy Leon Craig, mwanadamu aliyewahi kuhukumiwa kifo na kutupwa gerezani, ujanja ujanja ukawa mwingi, akafanikiwa kutoroka kutoka katika gereza alilokuwa akisubiri hukumu yake ya kifo na kwenda kufa mtaani katika usiku wa siku hiyo hiyo aliyotoroka, ikiwa ni siku moja kabla ile siku aliyokuwa amepangiwa kifo na mahakama. Leon Craig alishtakiwa kifo baada ya kuhusika na mauaji ya watu wawili wakati akiwa anatekeleza tukio la unyang'anyi, au kama wafanyavyo watoto wa Buza, Keko, Mbagara, kunyang'anya tu. Basi muuni huyu kaenda mbali zaidi kwa kunyang'anya gari na kisha kuua kabisa. Hii ilikuwa ni siku ya 21 ya mwezi wa 11 ya mwaka 1973. Na baadaye sheria msumeno bwana, akahukumiwa kifo na serikali ya Georgia nchini Marekani kupitia mahakama. Baadaye akapelekwa gerezani ambapo akawa akisubiri ule wasaa kupata yale ambayo alikuwa akiyastahili kwa yale aliyofanya kulingana na uamuzi wa mahakama. Mapema siku ya 28 mwezi wa 7 mwaka 1980, ikiwa ni siku moja kabla ya kutekelezwa kwa hukumu yake ya kifo, alifanikiwa kutoroka katika gereza lenye ulinzi mkali, gereza la Georgia State Prison ndani ya Reidsville, akiwa mfungwa wa kwanza wa hukumu ya kifo kuwahi kutoroka katika historia ya Marekani, akiwa na wafungwa wenzio watatu, wakina Timothy, wakina Johnson, wakina David, ambapo wafungwa hawa wahalifu hawa na genge hili la wahalifu walifanikiwa kupata sare zilizokuwa zikivaliwa na walinzi wa gereza hili adhimu kabisa, na wakafanikiwa baadaye kutoroka kupitia dirisha na kwenda mpaka eneo la maegesho ya magari ambako walikuta gari moja ikiwa imepakiwa na kufanikiwa kuondoka nayo bila kugundulika na mtu yoyote, si askari, si kamera, si lolote lilifanikiwa kuwanasa. Kujiamini kwa mwanadamu huyu kunatia mashaka kidogo. Alipofanikiwa kutoroka na kuingia uraiani, basi akawapigia simu kituo kimoja cha gazeti na kueleza kuwa ametoroka kutoka katika gereza. Huu ndo ukawa wakati ambapo hata taarifa ikafika gerezani kwa kuna mtu ametoroka, ndo akashtuka, kuna mtu ametoroka, lakini hawakuweza kugundua kabla ya hapo kuwa kuna mtu ametoroka. Lakini alipopiga simu katika kituo hiki cha gazeti akaeleza na sababu ya kutoroka kuwa alikuwa akipata kipigo kikali mno kutoka kwa askari. Ndani ya siku hiyo hiyo akaingia baa kujipongeza kama ilivyo ada ndani ya North California, katika baa moja maarufu kidogo ya wakati huo iliyoitwa Ebika Bar. Akiwa hapo, nadhani huenda ni matokeo ya kuishi kiumeni kwa muda mrefu, basi akaanza kumdhalilisha mmoja wa wahudumu wa baa. Wakati mwingine akawa akimtukana matusi yule mhudumu, lakini basi moja kati ya mabonsa hawakupendezwa kabisa na hali ile. Basi wakaingia katika ugomvi mzito, ugomvi ambao ukapelekea kuuawa kwa Leon Craig, na baadaye mwili wake ukatupwa nyuma ya baa katika mto mdogo ambao ulikuwa unapatikana nyuma ya baa hiyo hiyo. Baadaye askari walikuja kuugundua mwili katika mto huo. Hivyo basi Leon Craig alifariki katika siku moja kabla siku ambayo alikuwa amepangiwa kifo na mahakama. Alishindwa kumkimbia Israeli bwana. Haikuishia hapo. Siku tatu baadaye wale wenzie, kama wasemavyo ndege mjanja hunaswa kwenye tundu bovu, wakawa wamekamatwa na kurudishwa tena gerezani.